Mamlaka ya Mapato Tanzania imetoa taarifa ambayo imelenga kuwafahamisha wananchi kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 2017 na kwa mujibu wa kanuni ya kudhibiti fedha haramu za mwaka 2016, tumekabidhiwa jukumu la kuhakikisha kwamba kila mtu yote anayepita katika mpaka wowote au kiwanja chochote cha ndege kuingia au kutoka ndani ya nchi akiwa na fedha taslimu inayofikia dola thamani ya dola 10,000 au zaidi, au akiwa na hati ya malipo yoyote ambayo inafikiwa kiasi cha dola 10,000 au zaidi, anapaswa kutoa taarifa kupitia fomu maalum ambazo ziko katika mipaka yetu yote pamoja na viwanja vya ndege. Kinyume cha hapo atakuwa anavunja sheria na hakika sheria itachukua mkondo wake, kwa kuwa atakuwa huenda hiyo pesa inaenda kutumika katika matumizi ambayo ni ya haramu. Kwa hiyo ni utaratibu tu wa kawaida na si mgeni, kwa sababu sehemu zingine duniani utaratibu huu unatumika na ni utaratibu ambao umekubalika dunia nzima kuhakikisha kwamba fedha haramu haziingii nchini au hazitoki ndani ya nchi bila maelezo. Kwa hiyo hakuna cha zaidi kuhakikisha kwamba kama mtu una pesa yako halali unaipeleka mahali, unaenda mahali kufanyia shughuli nyingine, cha msingi tu ujaze fomu kama ambayo imeelekezwa kwenye tangazo letu, ili iweze kufahamika kwamba aliyetoka na pesa ni fulani na pesa kiasi fulani, na madhumuni yake labda itajulikana kwamba inaenda kufanyia kitu gani. Lakini vile kama kuna pesa inaingia nchini, ni vizuri pia ikajulikana kwamba inayoingizwa nchini ni kiasi fulani na labda imekuja kwa ajili ya madhumuni fulani. Kwa hiyo ni utaratibu tu wa kawaida, na hili si jambo geni sana, kwa sababu hata kwenye mabenki na taasisi zingine za kifedha tunapotuma pesa nje au kupokea, unajaza fomu maalum na unaulizwa madhumuni ya pesa hizi ni kitu gani. Kwa hiyo ni utaratibu tu wa kawaida. Tunaomba tu wananchi waelewe kwamba ni jambo la kawaida na ni jambo la kisheria, lakini ni nia njema kwa wananchi wetu na kwa taifa letu kwa ujumla. Akikiuka, ziko taratibu za kisheria zitafuatwa, na hakika itakuwa huenda fedha hizo kama hazijatolewa taarifa, huenda ina maana labda kama ilikuwa inatoka, huenda ilikuwa inatoka kwa njia ya udanganyifu kwa madhumuni fulani. Kwa hiyo itategemea na uchunguzi utakaofanyika baada ya kubaini mtu ambaye labda alikuwa anatoa pesa kwenda nje ambazo hazina maelezo, au anayeingiza pesa ndani ya nchi ambazo hazina maelezo. Kwa hiyo uchunguzi ukifanyika itabainika nia ya hizo pesa kuingia au kutoka ilikuwa ni nini, na hatua stahiki zitachukuliwa kutokana na taarifa au maelezo ambayo yatapatikana kutokana na uchunguzi.